Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Oh yeah, imeshazoeleka kwamba kibongobongo au sijui kama ni kibongobongo sijui ni duniani kote, watu wakiachana basi lazima iwe vita. Ni mara mwisho lini ambapo ulimshuhudia mpenzi wako mnapiga story kama kawaida, although mmeachana, lakini manga zingine zinaendelea, maisha na vitu kama hivyo hapo, always viko hope, viko good. Kibongobongo hiyo ni ngumu sana au vibana. So kama unahisi kibongobongo imekuwa vyedi, basi chap kidogo, hebu nikumbushe ni mara ngapi wewe unawasiliana na ex wako mnapeana michongo na vitu kama vile pale vinakaa sawa au vibana. Sasa bidada bwana ambaye pia ni mfanyabiashara wa vitenge kutokea kodi za Bongo Movie of course 255 Tanzania au vibana, maanisha Shamsa Ford, miongoni mwa wadada ambao walitrendi sana juzi kati hapa akimdai pesa msanii mmoja hivi wa Bongo Movie of course, ambaye alimtuhumu kama alimkopesha pesa au vibana. So sasa hapa kuna kitu ambacho kiko hapa. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Shamsa Ford yeye aliwahi kuwa kwenye mahusiano na msanii wa Bongo Flava na maanisha Nay wa Mitego kwa muda mrefu sana. Baadaye of course wakaachana, kila mtu aka move on akaenda kwenye mahusiano mengine, lakini bidada akaona isiwe kesi kwa sababu huyu mshikaji yupo, hebu tumpe tumappreciate akiwa bado yupo kwa kile ambacho anakifanya. Kupitia ukurasa wa Instagram aliandika kitu kimoja ambacho ni easy sana. Anakuambia nashukuru sana kwa kitu kimoja tu, unaniongelea vizuri sana kwa watu tofauti tofauti, ma ex wengine. Tangu tumeachana sija kusikia ukinizungumzia vibaya, huwa napata ujumbe wako kutoka kwa watu tofauti unavyoniongelea vizuri kupitia wewe kijana, wewe vijana wanatakiwa kujua kuwa kuachana si vita wala hutakiwi kumwongelea vibaya mwenzio. Cousin Nay wa Mitego, I salute you bro. Of course aliandika sawa Shamsa Ford au vibana. Nay wa Mitego naye bila yana akaja akajibu I love you my cousin, we ni mwanamke na nusu, huna baya bana. We na ex wako mara ya mwisho mmetumiana hivi ni lini? Au mara ya mwisho mmepiga story ni lini? Uliwahi kumwandikia ex wako na kumtangaza vizuri baada ya kuachana, au ilikuwa ni vita ni vita mura au vibana? Of course Shamsa Ford na Nay wa Mitego wao, kila kitu kiko sawa na kiko vyedi sana, although wao ni ma-ex ambao walishakuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu na kila kitu kikakaa sawa, si ndio? Asa wewe na ex wako mara ya mwisho mmepiga mastori lini? Of course Nay wa Mitego yeye anapiga story na Shamsa Ford, na of course inawezekana pia ni miongoni mwa watu wa karibu sana. Swali langu ni moja tu, je, viporo havipashwi? Ile swali ambalo najiuliza, unaweza kaenjoy pia kwa sababu maisha inafanya, maisha inaendelea, ndio kuenjoy.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.